Miongoni mwa watu ambao mashabiki wanawangoja waongee lolote kuhusiana na drama inayoendelea ni pamoja na producer mahiri na founder wa Bongo Records Majani ama P-Funk Majani. Huyu ni babake Paula na vile vile ni mzazi mwenzake na Kajala. Kwa yote yaliyotokea hajawahi kusema chochote, lakini leo ameongea katika mtazamo mwingine kabisa. Amedis kwa namna tofauti zile ngoma ambazo zimetoka za majibizano, ikianza na ya Harmonize ambayo of course yenyewe imemlenga Kajala, lakini pia ya Rayvanny ambayo amemlenga Harmonize, Ibra ambayo amemlenga Rayvanny na kisha vile vile Baba Levo ambaye amemlenga Harmonize. Kwa hiki ambacho amekiandika bila shaka ni kuziponda hizo nyimbo. Ameandika kupitia Twitter na screenshot akaweka Instagram akisema, nadhani ni muda sasa wa kuzima takataka zote na muziki kuchukua nafasi yake. Mtoto wa Taifa Freestyle by Rapcha ina drop muda wowote kuanzia sasa. Hashtag Mtoto wa Taifa Freestyle, hashtag Bongo Records, hashtag wanangu 99. Na kwenye caption ya Instagram akawa ameandika it's time to drop some real music na kuweka hizo hashtag pia. Katika comments hapa miongoni mwa walioweka yao ni pamoja na Baba Levo ambaye ameandika so fresh P bana, akaweka emoji za kulia, hizi takataka zetu itakuwaje sasa, alafu akaweka emoji za kucheka. So umeona namna ambavyo iwe limetupwa gizani, lakini muhusika amejijua kwamba takataka ni miongoni mwa ngoma yake vile vile. Support nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali, kama huyu amesema baba mwenye muziki wake kasema ndiyo baba, time for good music. Baba kasema music ndio jadi yetu. Comments nyingi sana, takriban 400 zimekwisha shuka so far. Kwa hiyo ndo hivyo, Majani anafuatilia kwa ukaribu sana kinachoendelea, lakini ndo hivyo ameamua kukaa kimya, hataki kabisa kuingilia masuala ya mwanae ama binti yake pamoja na mzazi mwenzake. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na ujumbe wa Majani kuziita hizi nyimbo zilizotoka ambazo wafahamu alizozilenga ni takataka? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.